Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Siku mbili zilizopita kilitokea kifo cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi, na PTV Tanzania tumejaribu kufuatilia historia kidogo kwa ufupi ya Mchungaji Peter Mitimingi, tukagundua kwamba kumbe Mchungaji Peter Mitimingi ni mchungaji ambaye alianza huduma yake akiwa bado kijana mdogo sana. Japo vijana wengi sasa hivi hatupendi kuwa watumishi wa Mungu, hatupendi kumtumikia Mungu, lakini mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi alianza huduma yake bado kijana mdogo sana. Sasa sisi kama PTV Tanzania tukasema ngoja tumtafute mtumishi wa Mungu Mchungaji Filipo. Yeye ni mchungaji kijana. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Habari ya huduma?
Tunamshukuru sana Mungu.
Kwanza kabisa pole kwa huu msiba ambao umetokea kwa mchungaji mwenzenu Peter Mitimingi.
Nashukuru sana, nimekwisha poa.
Sawa sawa.
Nimekwisha poa.
Ulipokeaje taarifa za kifo cha mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi?
Kweli niseme nilipokea kwa mshtuko mkubwa, na tunavyojua hakuna msiba unaweza kupokea kwa furaha wala kwa amani. Ilikuwa ni kwa mshtuko sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Tupate historia kidogo, ulimfahamuje Mchungaji Peter Mitimingi?
Peter Mitimingi nimemfahamu muda mrefu kutokana na mitandao, lakini kwa mara ya kwanza kumshuhudia na kumuona kwa macho ana kwa ana ilikuwa kwenye kongamano la vijana Mbeya. Alikuwa akihubiri ujumbe mmoja uliokuwa unasema utandawazi, ulimwengu wa vijana na zinaa, ulimwengu wa vijana na zinaa. Kwa kweli ndo mara ya kwanza namuona na ndo akani inspire. Kuanzia pale nikaanza kumfuatilia. Nikaanza kumfuatilia kwa njia ya mitandao, kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya redio, nikawa namwangalia nikawa ninamtazama kupitia YouTube, kupitia hata mitandaoni, nikamwomba urafiki ya kwa namna hiyo.
Yale mafundisho yake ulipofundishwa, labda kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka leo hii, na ukikumbuka unakumbuka mbali sana na yeye tayari akiwa ni mchungaji ambaye ameshatangulia mbele za haki?
Kumbuka wakati ule anafundisha ulimwengu wa vijana zinaa, alizungumzia vijana wengi wanavyojichua, masturbation. Yani kitu hicho ni kweli, kwa sababu hata mimi nimesoma, nimepita shule, nimekaa boarding, nilikuwa nikiona, na mimi wakati huo sijaokoka, nilikuwa mmoja wapo. Lakini baada ya kujua madhara ya kisayansi, madhara ya kiroho kwa Mungu na kwa afya yangu mimi mwenyewe, basi mpaka leo huwaga inanisaidia.
Tumeona watumishi wengi sana wa Mungu wanapokuwa wanafanya huduma zao, maelewano yanakuwaga kama hayapo hivi, labda inatokana na kuzidiana kiutumishi au kuzidiana kihuduma, kwamba labda mtu fulani hana upako, mtu fulani hana upako. Sasa hii waga inapelekea watumishi wa Mungu kutokuwa na maelewano. Sasa unadhani Mitimingi ameshatangulia mbele za haki na wale ambao wengine walikuwa wanamchukia, je, hii sasa inaleta picha gani?
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu siwezi nikajua alikuwa na maadui wa aina gani, siwezi nikajua maadui zake, lakini nizungumze kutokupatana kwa watumishi kwenye huduma. Naweza kusema ni kiwango cha uelewa na ni kiwango cha kutafakari, kwa sababu kama Biblia inavyosema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Hiyo tunapozungumzia viungo, kwa mfano katika mwili wa kawaida tunazungumzia mikono, tunazungumzia macho, tunazungumzia masikio na vitu vinginevyo ambavyo ni viungo miguu. Kazi ambayo inafanyika kwa mikono huwezi ukaifanya kwa miguu. Kazi ambayo inafanywa kutazama kwa macho, ukiambia mikono tazama, haiwezi kutazama. Kwa hiyo mimi nadhani hizi tofauti zimekuwepo. Nimekuwa nikisikia watumishi tena wengine madhabahuni wanapigana vijembe, huyu anamsema huyu. Paulo mtume anasema kila mtu atumike kwa namna alivyoitwa. Tunatakiwa tusimame kwa zamu yetu. Anazungumza nadhani Naumu, Habakuki, Naumu kwamba nami nitasimama kwa zamu yangu. Habakuki, nami nitasimama Katika zamu yangu. Tusimame kila mtu kwa zamu yake. Usipende kuwa kama fulani, usipende kufanya hivi, na hiyo ndio inaleta malumbano. Lakini pia tujue kwamba kazi ya Mungu haina mashindano. Unaona, haina mashindano. Kila mtu asimame kwa nafasi yake. Simama katika nafasi yako, fanya kwa kadri ulivyoitwa, kuliko kupondana na vijembe. Nadhani tunarudisha kazi ya Mungu nyuma. Na mimi nilikuwa nikitafakari, Mtanzania unaye nitazama na mpenzi mtazamaji, nilikuwa natafakari kama sisi sote tungekuwa tunaungana sisi sote, hivyo vitofauti havipo, tukaungana watumishi. Tanzania imejaliwa, ina watumishi wa Mungu wengi, ina watumishi wa Mungu ambao wako na upako. Na mimi nimekuwa nikiangalia watu wanapotoka nje kwenda nchi za nje, unakuta watu wanawatamani kwamba bora watu wangebaki mahali hapa. Sasa hebu tuondoe tofauti zote, lakini tu mimi sipendi kulizungumzia hilo kwamba hii inaleta picha gani kwa wale ambao walikuwa ni maadui wa Peter Mitimingi. Tangu alale katika mauti sijasikia mtu yeyote akimponda, sijasikia. Lakini ninaamini mtu akishakufa, ukimwongelea marehemu ambaye hakusikia yupo, amesha kwenda huko aliko kwenda, nadhani unakuwa unakosea.
Tumeona watu wengi sana walikuwa wakikubali mafundisho ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi. Peter Mitimingi alikuwa akifundisha mafundisho mazuri sana yakiwemo hasa ya mahusiano, na watu wengi sana ndoa zao zilivunjika, lakini Mchungaji Peter Mitimingi alifanikiwa kurejesha mahusiano ya watu wengi sana. Na sasa hivi Mchungaji Peter Mitimingi ameshatangulia mbele za haki. Unadhani kwa hawa watu ambao walikombolewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi, sasa hivi wanaweza wakawa hapo kwenye hali gani?
Kweli nadhani majibu yako wazi, kwa sababu mtu muhimu manake mtu ambaye ni faida kwa wengine anapokuwa ametoka, kwa kweli ni huzuni kubwa sana. Naamini hata kama mimi ambaye nilimsikiliza tu siku moja kwa kumuona, sijui wale ambao amewasaidia kuwakomboa, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, wapo katika hali gani. Ila nimeona jana wamama wengi kwa baba wanafika pale kwenye kitabu cha maombolezo wanaandika, wamekuwa wakilia sana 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 kwa sababu ya uchungu. Kitabu cha Mwanzo kinasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Maana yake roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Peter Mingi, kwa namna alivyofundisha, kwa mafunuo zaidi, kwa sababu alikuwa pia ni psychologist na alikuwa ni counselor. Kwa hiyo alikuwa anajua alivyokuwa akichukua ile saikolojia aliyoisomea pamoja na akavaa uhusika wa ukansela, alafu akalichukua neno la Mungu, Roho Mtakatifu akawa ndani yake. Kwa kweli alikuwa anafanya kitu mpaka kinaeleweka. Niseme tu Tanzania, Afrika na dunia nzima tumepoteza mtu muhimu sana ambaye sijui lini namba kama hiyo tutaipata ya kumfanana Mitimingi.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda wewe kama mchungaji kijana ambao unaendelea kufanya huduma yako, neno lipi sasa ambalo ungependa kuambia Watanzania na watazamaji wa PTV Tanzania, lakini pia familia ya mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi?
Ninayo maneno mengi sana, ila katika hayo nitaongea kama mawili matatu. Kwanza nasimama na neno la Mungu nalosema Yesu alitutia moyo. Alisema duniani tunayo dhiki, jipeni moyo, kama mimi nimeshinda nanyi mtashinda. Maana yake dhiki ndo kama hii, unaondokewa na mpendwa unayempenda. Kwa lugha ya kawaida tungesema Mitimingi umri wake ulikuwa bado, lakini Mungu ndivyo ambavyo ameamua. Mungu atabaki kuwa Mungu, hata kama amemchukua atabaki kuwa Mungu, hata kama tukisema kivyovyote, lakini haitobadilisha wala hawezi kurudi. Lakini nisimame tu na andiko lingine ambalo linasema heri wafu wafao katika Bwana. Naamini Mitimingi amekufa katika Bwana, lakini ameishindania imani, vita amevipiga vilivyo, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Lakini nipende kuwatia Watanzania wote, familia, mama, mchungaji pamoja na watoto, kanisa zima la Warehouse Christian Center WCC, nipende kusema kwamba maisha ya imani yaendelee.
Nashukuru sana Mchungaji Filipo kwa muda wako wote ambao umetumia kuzungumza na PTV Tanzania kuhusu kifo cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi. Ndugu mtazamaji wa PTV Tanzania, nilikuwa nikizungumza kidogo na Mchungaji Filipo. Yeye ni mchungaji kijana na anaendelea kufanya huduma ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, japo vijana wengi sana tunaogopa kumtumikia Mungu na kufata zile njia ambazo tunazijua sisi wenyewe, na maanisha zile njia ambazo za kidunia, njia ambazo hazimpendezi Mungu. Vijana wengi sasa hivi tunaendelea kuangalia kwanza warembo. Wakati huo muda unaotumia kuangalia warembo ni bora uchague njia iliyo sahihi, ukamtumikia Mwenyezi Mungu. Labda ipo siku muda wako ukifika, Mungu anaweza kuonyesha chaguo lako lililo sahihi kabisa. Mimi nashukuru sana mtazamaji wa PTV Tanzania kwa kuchukua muda wako wote huu ukisikiliza na kutizama kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa kutoka kwa mchungaji kijana mtumishi wa Mungu Filipo Grigol Lweyendela. Nashukuru sana na Mungu akubariki.
Amen. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.